Wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na R4, falsafa ya R4. Tena zimesema kwa Kiingereza, ya kwanza reform, reconciliation, resilience and rebuild. Reform ni kubadilisha, kuleta mambo mapya. Reconciliation ni kuwaunganisha watu. Resilience ni kuvumiliana. Rebuild ni kujenga kile ambacho umeshajenga, uendeleze kujenga mahali walipokomea wenzio kwenda mbele. Usichoke kuwaunganisha watu. Nchi hii inazo tofauti nyingi sana, tofauti za makabila, zaidi ya makabila 120 kutoka kaskazini hadi kusini, mashariki hadi magharibi. Watu hawa wenye tamaduni tofauti tofauti zenye asili tofauti, watu wenye imani tofauti tofauti. Ya kuwatofautisha ni mengi kuliko ya kuwaunganisha. Lakini uwepo wa Injili ya kweli na Kristo Yesu unawaunganisha wote, na kutokuangalia tofauti zetu na kumwangalia Kristo, na kisha kujikuta tuko kwenye mwamvuli mmoja. Kama Baba Askofu, wito wangu huo wa kuwaomba tulijenge taifa lenye umoja. Tuhubiri wakati wote upendo wa watu kuthaminiana na kujaliana, wa kuona aibu ya wewe kushiba mwingine analala njaa, ama kuona una afya na mwingine kwa matendo yako afya yake inadorora. Tuwakumbushe watu kuwa kwa kila tendo tunalolitenda kuna hesabu ya kulipa siku moja. Tuwahubiri waumini wetu kuvumiliana. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa. Wa CCM wasimdharau wa Chadema, wala wa Chadema asimdharau wa CCM. Wa ACT Wazalendo asiitwe jina jingine, wala wa chama kingine. Tunapofika kwenye habari ya maendeleo, tuungane wote, kwa sababu tuna nchi moja ya kujenga. Hatuna nchi nyingine ya kwenda zaidi ya hii. Hata kama CCM ndio chama tawala, lakini wote tumo ndani ya nchi hiyo moja. Akiharibu mmoja, anatuharibia sote. Tuungane, tushikamane. Tuna kiongozi mkuu anaitwa rais. Ni kweli tuna demokrasia, lakini tuwaambie Watanzania watende hisani ya jambo moja: anayestahili heshima na aheshimiwe. Tukosoane kwa staha.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.